Natumaini kwa wale wenzetu Waislamu kwa wakati kama huu wametoka katika sala ya Tarawih. Karibuni sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niwape hongera wale ambao walianza jana mfungo, lakini kuna wale ambao wameanza leo, basi hakuna shida, wote tunaenda pamoja. Nikukaribishe sana kwenye News Basement kwa siku ya leo. Mimi naitwa Favi, tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Moja kati ya story ambayo ninayo siku ya leo katika News Basement ni habari ambayo inamhusu mwanaume mmoja ambaye yeye pamoja na mpenzi wake wamerudiana baada ya miaka 10. Ilikuwaje? Nitakuja kukuambia yote hayo hapo baadaye. Lakini wewe unaweza ukaniambia unaweza kuachana na mtu na kurudiana naye kwa kipindi gani? Nilishawahi kusikia baadhi ya watu wakisema mimi siwezi kurudia matapishi, kisha hata imeacha hiyo, imepita, yani imeisha. Sasa sijajua kwa upande wako wewe imekaaje, lakini tunafahamu kabisa kuna mambo ya kuombana msamaha, kusameheana, kurejea tena kuwa pamoja. Wewe unaweza ukaniambia kwa muda gani inaweza kukuchukua kurudiana na mpenzi wako? Story hiyo nitakuja kukupa hapo baadaye. Lakini pia nikuulize, je, tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yetu? Kama bado unaweza ukafanya hivyo ili uwe mmoja wa watu wanaopata story hizi mapema kabisa zinapokuwa tu zimetoka moja kwa moja. Nataka tuanzie hapa nyumbani Tanzania, story ya kwanza kabisa ambapo leo imetoka takwimu ya kushangaza na ya kusikitisha kidogo, kwa sababu inamuhusu ukatili wa kijinsia wa mwanamke. Inamuhusu mwanamke kwa namna moja ama nyingine, ambapo imeonyesha asilimia kubwa ya wanawake wengi wanapitia changamoto za ukatili na wengi wameuawa katika mapenzi kwa kipindi cha mwaka wa 2019 na mwaka 2020. Hivyo kwa sasa hivi tunaendelea watu kutoa elimu pamoja na kupinga ukatili huu, ili bila shaka kwa mwaka huu 2021 tusiwe na visa vingi ambavyo vinamhusu mwanamke katika ukatili. Takwimu iliyotoka inasema kwamba ripoti ya haki ya binadamu inaonyesha kwamba mauaji ya mwanamke kuuliwa kwa mwaka 2020 ikilinganishwa na mwaka 2019. Kulingana na ripoti hiyo, kwa mwaka 2020 yalikusanywa matukio 32 ya vifo vya wanawake waliouawa kwa sababu ya wivu wa mapenzi, wakati mwaka 2019 taarifa za wanaojeruhiwa hata kupata ulemavu kutokana na ugomvi ambao chanzo chake ni mapenzi. Pia vitendo vya kujichukulia sheria mkononi vinaendelea, ambapo mwaka 2020 watu 433 waliuawa na watu wenye hasira pamoja na imani za kishirikina. Tumeona kabisa matukio ya unyanyasaji wa mwanamke au vitendo vya kikatili ambavyo vinaendelea kwa namna moja ama nyingine. 2019 matukio yalikuwa ni machache kuliko ni 2020 ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine matukio yameongezeka. Linakuwa sio swala zuri sana katika jamii yetu kuona mwanamke anapata ulemavu au anapoteza kabisa uhai wake kwa sababu tu ya changamoto ambazo anazipitia katika familia kama mama, lakini pia kama mke. Kitu kingine ambacho natamani kutolea mchango, na bila shaka tutatafuta mtu pia ambaye atakuja kutupa elimu zaidi kuhusiana na masuala haya ya ukatili, lakini sio vizuri kwa mwanamke kukaa katika mahali ambapo hatari ya maisha yako inaonekana. Yaani unafahamu kabisa kwamba mwanaume akija labda amelewa, hayuko vizuri kiakili, hayuko stable, na anaweza kufika nyumbani kukupiga na kufanya vitendo vya hatarisha maisha yako. Hii naona kwa namna moja ama nyingine kaa sawa kabisa. Kwa hiyo kama kuna vitendo vyovyote katili ambavyo vinatokea vya kuyahatarisha maisha yako, chukua hatua. Lakini tumegundua kabisa kwamba watu wengi huwa wanaogopa, wanawake wengi wanaogopa kuchukua hatua. Hivyo kama uko katika eneo ambalo unafahamu jirani au mtu wa karibu ya hapo anafanyiwa vitendo vya kikatili, ni vizuri kutoa taarifa katika vyombo vya husika ili aweze kupatiwa msaada. Karibu tena kwenye News Basement, na sasa hivi nataka tuelekee kule Nigeria, ambapo moja kati ya story niliyokuja nayo kutoka huko Nigeria inamhusu mwanaume mmoja ambaye alitengana na mke wake, na walitengana na wamekaa mbalimbali kwa miaka 10. Na sio kutengana tu ya kwamba kila mtu anaishi maisha yake, hapana, walikuwa wamechukua talaka kabisa mahakamani. Lakini tunavyozungumza hivi sasa, juzi wamerudiana na wamefunga ndoa yao upya kanisani, huku ndoa hiyo ikishuhudiwa na watoto wao watatu. Hii ni baada ya miaka 10 ya kutengana, mke akiwa anaishi maisha yake na mume pia akiwa anaishi maisha yake. Katika habari hiyo nimeona mwanaume huyu akiwa ameposti katika mitandao ya kijamii kwamba ndoa yao hii ilianza mwaka 1996. Kwa hiyo walipoishi wakafika miaka kama 13 hivi ya ndoa wakatengana. Na walipotengana wamekaa miaka 10 mbalimbali, na hivyo mwaka huu 2021 wamerudiana. Huyu jamaa anaitwa Babasola Kuti. Lakini kingine ambacho nimekiona katika posti yake ni kwamba wale waliowasimamia katika ndoa miaka hiyo iliyopita mwaka 1996 ndio hao hao ambao wamewasimamia tena katika mwaka huu wa 2021. Nimejaribu kuwaza kwamba kikawaida tu kitu gani ambacho kitakuwa labda kimewaweka tena pamoja au kimewarudisha au kuwarudishia ukaribu. Tunafahamu kabisa kwamba mtu anapoachana na mke wake au mume wake, wanapotengana, wanaacha kabisa mawasiliano na vitu kama hivyo. Japo kuna wale ambao wanabaki kwamba mambo ya watoto, watoto waende wakamuone baba, watoto warudi kwa mama na vitu kama hivyo, child support na vitu vingine kama hivyo, kuhakikisha watoto wanalipiwa shule, ada na mambo kama hayo. Sasa sijajua wao ni nini ambacho kimewavuta wakawa tena pamoja. Nikasema nitakuuliza labda na wewe unipe maoni yako, mtazamo wako ni upi katika swala hili. Unafikiri nini ambacho kinaweza kikawa kimefanya wawili hawa wakaweza kurudiana tena katika ndoa yao baada ya kutengana kwa miaka 10? Miaka 10 mwanaume akiishi kivyake, miaka 10 mwanamke akiishi kivyake. Nini ambacho kinaweza kikawa kimewarudisha pamoja? Lakini naona ukaniambia labda muda gani unaweza ukatengana na mwenza wako na baada ya hapo hamwezi tena kurudiana. Nimeshaona watu wengi kabisa anayekwambia mimi siwezi kurudiana na mtu nikishaachana naye ndio imetoka hiyo. Lakini kuna ambao wanakuambia mimi ninasamehe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukarudiana na maisha yakaendelea. Wewe kwa upande wako hii ikoje? Unaweza ukaniambia. Lakini habari nyingine ambayo nimekuletea leo ni habari ambayo inamuhusu mwanaume mmoja aliyemuua mtoto wa kiume wa miaka 2 kwa kosa la mtoto huyo kwenye sofa. Habari hii ni moja kati ya habari ya kusikitisha ya mtoto huyu ambaye inaonekana huyu mwanaume hakuwa baba yake mzazi, lakini mama yake alikuwa wakiishi pamoja na mwanaume huyu kwa sababu walikuwa tayari wako katika mahusiano. Katika story fupi kabisa ambayo ninatamani kukwambia tu ni kwamba kilichotokea ni mama huyu aliondoka na kwenda kazini na akamwacha mtoto nyumbani na huyu mwanaume akiwepo nyumbani siku hiyo. Sijajua labda mwanaume huyu ana kazi au ni vipi imetokea akawepo nyumbani, I don't know. Lakini walipokuwa nyumbani mtoto huyu akawa amekaa kwenye kochi na kwa bahati mbaya. Sasa wakati yule baba kitendo cha kumuamsha yule mtoto kwamba amefanya lile kosa, ndipo akampiga yule mtoto. Na alipoona hali ya mtoto imekuwa mbaya, basi akaamua kumpigia mama yake simu na kumwambia kwamba hali ya mtoto sio nzuri. Baada ya muda mama aliona kama ni kitu cha kawaida, akakaa amerelax anaendelea na kazi. Baada ya muda akampigia tena na akaamua kumpigia video call moja kwa moja. Alipompigia katika video call moja kwa moja ndipo alipogundua kwamba mtoto alikuwa tayari harespond anapoguswa na vitu kama hivyo. Mtoto alikuwa harespond tena, na ndipo alipotambua kwamba mtoto wake hali ni mbaya na kuamua kuomba msaada wa hospitali. Imekuwa ni habari ambayo imesikitisha sana. Tumekuwa kila mara tukizungumza na tukiwashauri wale ambao wanakuwa tayari ni single mother au wana watoto tayari, mtoto wako atakuwa katika hali gani? Sio tukio la kwanza tunalosikia la mwanaume kupiga mtoto na kumuumiza kwa sababu tu sio mtoto wake wa kumzaa. Tukio hili au matukio haya yanatokea mara nyingi kabisa ambayo yanamuhusu mtoto akiumia kwa namna moja ama nyingine kutokana tu na furaha. Asante sana kwa producer Mbaruku Khan, lakini pia shukrani za kipekee behind the camera the man himself Kisanga. Asante sana, mimi naitwa Favi, tukutane kesho.